Wecha oriena waba potapota.
Katika maeneo mengi ya magharibi mwa Kenya, taswira ni hii: wanabodaboda wakichuana na barabara kutafuta riziki. Hata hivyo, tangu ujio wa pikipiki katika maeneo hayo, kumekuwa na ajali nyingi tu, waendeshaji wakilaumiwa. Hilo limewasinya baadhi ya watu, hususan kina mama wanaopendelea kutumia baiskeli zamani, ila kwa sasa zinaonekana kuwa nadra.
Naonelea baiskeli iko fair kwa means ya transport, ni poa sana. Mtu wa pikipiki akitoka ni raha yake, yeye anaenda mbele sababu anaendesha pikipiki na amedharau wa baiskeli. Tena waangalie conditions za barabara.
Hata hivyo, wanaoendesha pikipiki hizo wanapinga baadhi ya lawama wakidai kuwa wakati mwingine husababisha ajali wakiwa mbioni wakikwepa mkono wa sheria.
Kama kwa barabara ukuwe na kila kitu, anakusimamisha, anataka shilingi yako 50. Hataki kujua wewe umepepa customer umetoa wapi. Pengine umepepea customer shilingi 50 ama shilingi 100, lakini anataka 50 yako. Wewe mafuta umemwaka. Sasa hiyo ni shida.
Hawa watu wa boda zaidi wanaendeshanga kwa haraka, alafu hata wanaweza kuwa kwa barabara hapa, gari ikipika honi yako tu za hapa.
Ikiwa unataka kuachana na mzee, kufika haraka kwenu, tumia boda wa pikipiki. Atasoa vitu zote kwa nyumba, aweke kwa pikipiki, alafu inaenda haraka sana. Hata bwana yako akikutafuta hawezi akakupata.
Wewe kama mtu wa boda unaambiwa zoa hizi vitu tu unitoroshe. Wewe sasa hata ni mwizi na ule mama mwenye unatorosha. Sasa mimi nakataa hiyo, na tunataka kila chairman wa stage ajue watu wake, ajue namba ya watu wake, na watu wakuwe discipline, wakuwe wasafi.
Aidha, baadhi ya waendeshaji wanadai kuziweka kando baiskeli na kununua pikipiki kwa sababu ya madhara ya kiafya na kufifia katika tendo la ndoa, lakini hata katika mtazamo huu bado kuna ukinzani mkali.
Mambo ya pikipiki inapunguza uwezekano wa mwanaume kupatia hata mwanamke mimba, inapunguza maana baridi na mchapa kila wakati, lakini bodi inakupa zoezi ambalo ukipata unasikia tu mama amepata mimba.
Ukivaa longi moja baridi na kupita tu. Ndio maana mpaka hata sehemu ya siri inajikunja.
Hao wanazaa tu, si problem. Wanazaa tu, ni pengine wame nini, kazi inakuwa mingi sana.
Licha ya mjadala wa kutoweka kwa baiskeli, maafisa wa polisi na shirika la kitaifa linaloshughulikia usalama barabarani wanasema ajali zinazoambatanishwa bodaboda ni nyingi na wahusika wanatakiwa kuchukua tahadhari.
We have big plans to carry out education on drivers, to train them, boda bodas as well, and on major highways we are carrying out enforcement and also try to help people change.
Wa Radio Maisha kutoka katika eneo la magharibi ya Kenya, mimi ni Robert Wanyonyi.